Devenede Rikababusha venedesoda Rikababonta keveneba Ente venegalsto vona kante kebe Rikababonta kevenekai divana Revesto vona disha manane kibana Ranta kivana kidisha vanante kebedada Ranta kevina kante kevina kaya kalunde vina distava Ronta kevina kanto vona kia bane de venada Entivalia postava lika bobonta kevenekan Ente kia bosha rente vena kande vena stovona Male Lante vinaba, male konkapaya kante kibiaba rika mabonte kepelaba. Utakaso wenye nguvu mamlaka, utakaso wenye nguvu mamlaka, utakaso kwenye ubongo na kwenye kichwa, utakaso kwenye fahamu na kila fikra, utakaso kwenye matumbo na kwenye fahamu, utakaso kwenye mikono na kwenye nyayo za miguu. Rika babosha tika banante rika mania vonda kante kevena ronta kavunda kisha bana kevena bande rikanto vonda chavana linda vanai ramusto vena kante vene kante antuvanika babolia kante vene kaya renka vona kante kevene bande entivalia boshana vane kevena ma ronka vonka papampa kia pan ente kepekapaya kante kevenada rampa vusha katafa. Utakaso wako, utakaso unapita kila maeneo walipokamata fikra zako, kila maeneo walipokamata kichwa chako, kila maeneo waliposhika fikra zako, kila maeneo walipokamata kichwa chako, kila maeneo walipokamata tumbo lako, kila maeneo walipokamata uzao wako, kila maeneo walipokamata biashara yako, kila maeneo walipokamata uchumi wako, kila maeneo walipokamata ndoa zako, iwe ni Kakola, iwe ni Mbeya, iwe ni Marekani, iwe ni Afrika Kusini, iwe ni Kigoma, iwe ni Arusha, iwe ni Shinyanga, shatayatayata, iwe ni Singida, Rika Baba, iwe ni Dodoma, mikoa ya Tanzania, shatuvananta ikamanteketepa, iwe ni Burundi, rebosi kayamande eketerebone, iwe ni Kongo, rantekepelemanta lastofona kanto ikaramanderebesa ikaramanderebeta antokotopea kante kevenada ikaya kanto kovona kata ikamante kevenemonta ikababobobo sekebedea ikabababo shantekebebea ikabababa seketepekepea ikabababo tekedebeketepea ekebebebe seketepa ikabababa seketepeketepea eshakatubuna ikabadabiyamana ontepenekarabana ikababababa. Utakaso, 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 hey, utakaso, hey, utakaso, hey, utakaso, hey, utakaso, takasika, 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 takasika. Wewe ukasema akajichote mara saba katika lile bwawa. Oh, shakarabanda ikamante ketepa ikamante ketepea oboseketepea ondakayabanda ikababababa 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 akatakasika. Utakaso wenye haki, utakaso wenye nguvu, utakaso, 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 utakaso. Wewe ukamwambia Yona atakasike, atakasike, akatakasika. Wewe ukamtapika likababababa Raketeshtepe, rikababampekepa, rikababampekepepa, yakatakikavona katakapa, rikamante kantakapeka, rikamante kepene kante kepene kulia, rikayamante kepene mante venea, ante venekala diza vanatiapa, ente venika popunte kepene kana, onta bia kashuvanika banana, ente vina diastovene kerebona, ante kepekepea, onta kapapapapa, rikapapokapekepekepea, ante kepekepakepea kante kepea, rikapapakepekapapakaka, rikapapakakea kakea kante kapea, rikapalande kepelika babonda balunda, rikaya mante kepele mante libisa mante libisika paya, eshakata mante kepea, eshakatia mante kepena, eshakati ponda kepea bana, eshakati ponda kepele bana, ekapapapapa. Kwa damu yako, damu yako ya thamani kuliko hata ile ya Abeli, damu yako ya thamani, damu yako, damu yako. Sadaka ya Abeli ilipata kibali mbele zako. Sadaka ya Abeli ilipata kibali. Sadaka ya Abeli ilipata kibali mbele zako. Sadaka ya Kaini haikupata, ilikataliwa na wewe Bwana. Bwana ukamtoa, ukaona utoe sadaka.
Ile sadaka ya damu yako, sadaka, sadaka, si sadaka ya mnyama, bali sadaka ya mwili wako, sadaka, sadaka, sadaka kwa ajili ya huyu atakayekuja kukuokoa, kwa ajili ya huyu atakayekuja kukukomboa. Sasa Bwana Yesu, tuko mbele zako kwa ajili ya kuliita anga, kwa ajili ya kuita kizuizi, kwa ajili ya kuondoa kila uliponiweka, kila walipokukamata, kila walipomuweka, kila walipomuzuia ardhi yako, maisha yake. Rika baba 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 baba. Nasema Bwana Yesu, umeandika katika Yeremia 1:10 robo sante kevine kea pauna kila marumbo vika papaya, mamlaka ya kumiliki na kutawala, ya kujenga na kubomoa, rika mante kepelevona, kila kilikokuwa kimebomolewa kikajengeke, raba suka tayamanta rika mante kepelekashtovona entevina kai devana robosi kavya mante resha katayamanta resha katayamanta rika mante ketepekepa renta ketekepekepekepa renta katikipa vusha kapa, kila ulipoweka watoto wake, kila ulipoweka nyoyo zake, kila ulipoweka matumbo yake, kila ulipoweka fikra zake, kila ulipoweka kichwa chake, kila ulipoweka nguvu zake, kila ulipoweka ardhi yake, kila ulipoweka hapo hapo ulipoweka ukafunga na mavundo, ukaweka agano lako. Oh, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano. Bwana, neno lako linasema nasi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Rika baba baba baba, ile damu yako Bwana Yesu inapita inakwenda kila maeneo waliyoweka, wakamzuia mwanao, wakakamata uzao wake, wakatamka ataokoka, wakatamka atakwendea, wakatamka ataokoka, atarudi nyuma. Lakini Bwana Yesu, nalituma neno lako lile la ufunguo, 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 maana imeandikwa, umenipa funguo za mbinguni na duniani, nitakalolifunga duniani na mbinguni nimelifunga, nitakalolifungua duniani na mbinguni nimefungua. Ninafungua kila malango na kila fikra zilizofungwa, ninafungua kila matamshi waliotamka nimeyafunga. Rokosia kanda vana entovina diasta robosta dia shraba onda kayamanta rikande kivina bana mosta vina diastovona yakatishamanta robosia mande olika baba baba yata kivina kaya. Kwa damu yako Bwana Yesu ninafungua, ninafungua kila malango ya uharibifu na yafunga wakosia mambo, malango, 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 malango yaliyokuwa yamekamatwa, malango, malango waliokuwa wamewekwa, imewekwa, ikawekwa agano, wakaandika wakisema, mtu huyu atapata mtoto, mtu huyu atafanikiwa. Nalituma neno lako kwamba akapate mtoto, kwamba akaachiliwe, kwamba mtaji wake urejee, kwamba matumbo yake yaachiliwe, kwamba miguu yake ifunguke, oh, rika baba baba baba, macho yake yaachiliwe kwa damu ya Yesu. Kila alipoenda kusukwa akakamata nywele zake, hizo nywele zilizoibiwa kwenye fahamu zake zikaandika magonjwa, zikaandika fikra mbaya, zikaandika, zikaandika, zikamtoa na uwepo wa Mungu, zikauondoa mbali na uwepo wako. Damu yako Bwana Yesu, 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 damu yako Bwana Yesu. Inapita, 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 inapita mpaka walikoweka nywele, mpaka walikoweka nguo za ndani, kila maeneo oh, walikoandika jina lako wakaweka, wakaweka, walikochukua kucha zako wakaweka, wakaweka. Kwa damu ya Yesu ninatamka kufunguliwa, natamka kuachiliwa, natamka, natamka, achia, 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 kila ulipoweka, kila ulipoweka, kila ulipoweka, kila ulipoweka, kila ulipoweka, kila ulipoweka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walipokuweka, wakaweka ndugu zako, wakaweka mama yako, wakaweka, wakaweka, wakamweka mochwari, wakamweka hospitalini, anawekewa oxygen lakini hapumui. Hiyo damu ya Yesu inapita kuondoa kila walichokiweka. Naona vinafunguka, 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 anafunguliwa huyo, anafunguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwe na wewe pia kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walipoweka wakaandika mipaka ya maisha yako kwamba utaishia hapo, imeandikwa. Leo tunakata kila mipaka walioweka, mipaka ya ibada, mipaka kuja kanisani, mipaka, mipaka, mipaka kushuhudia watu.
Wakaweka mipaka kwamba utashuhudia, lakini hautaweza. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila ulipotamkiwa, kila walipokutamkia, kila waliposema, kila walipotema, kila waliposema, kila walipotamka, kila waliposema, kwa damu ya Yesu Kristo madhabahu zikapata kuteketea. Jina la Yesu Kristo linapita, linapenya, linaingia mpaka tumboni, linaingia hapo unaposomea, linaingia kwenye hicho chumba cha siri, linaingia, linaingia. Imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa, watapondwa, watapondwa. Pondwa, pondeka kwa damu ya Yesu Kristo, pondwa, pondeka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aliyekamata sikio, kila aliyekamata kichwa, kila aliyekamata akaandika majina yako kwamba hutafanikiwa, biashara yako itaishia hapo. Leo ninakuandikia sasa, biashara ifunguke, uchumi wako ufunguke, malango ya kazi yaliyofungwa, malaika wa urejesho anapita kurejesha, anapita kufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Kila walipokamata, wakakamata kifua chako, wakakamata tumbo lako, wakakamata masikio yako, wakakamata, wakakamata njia za kutoka na za kuingia, wakakamata malango. Neno la Mungu linasema nitateka kila fikra zipate kumtii Kristo. Kila fikra yoyote iliyopata kibali ikaingia, ile lango la kibali cha uharibifu likapata kutoweka